Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika kipindi cha Halisi za Rohoni au kwa lugha ya Kiingereza tunasema Spiritual Realities. Hapa tutakuletea baadhi ya maswali na majibu kutoka kwa mtumishi wetu Iman Mwakanyamale ambaye ndiye mtumishi tunaye kwa siku ya leo, na tutakwenda kuangazia mada nyingi, lakini leo tutaanza na mada yetu ya kwanza ambayo ni muhimu kwenye kujiuliza kwa hasa sisi tulio waamini wa Kikristo na wale ambao pia sio waamini wa Kikristo wana haya maswali pia. Nini jibu sahihi? Wapi utalipata jibu sahihi? Basi kupitia Biblia na kupitia watumishi mbalimbali ambao Mungu amewatumia na kuwapaka mafuta kwa kipindi hiki, basi ni rahisi kufahamu undani na uhalisi wa kitu. Leo hii tuko na swali jepesi kabisa ambalo ndani yake tutakuwa tuna maswali kadha wa kadha. Tunataka kufahamu why Jesus is God. Why Jesus Christ is God. Kwa nini Yesu Kristo ni Mungu? Kwa nini Yesu Kristo ni Mungu? Yapo maswali mengi ndani yake, lakini hili ni swali kubwa la kwanza kwa wale ambao wanafuatilia maswali na ambao wanafuatilia baadhi ya mijadala iliyopo kwenye hizi dini na changamoto mbalimbali, basi watakuja kufahamu kwamba kwa nini Yesu ni Kristo kwa nini Yesu Kristo ni Mungu ni moja kati ya swali tata sana. Leo tupo na mtumishi wa Mungu Iman Mwakanyamale. Karibu mtumishi wa Mungu Iman Mwakanyamale.
Asante sana.
Na nadhani tumekuwa na muda mrefu sana wa kuyatafakari ya mambo na kila mmoja amekuwa akipitia Biblia kwa nafasi yake, na kitu kikubwa ambacho tunatamani na tunajiuliza sana kwa pamoja, huyu alikuwa ni mwanadamu kwa ambavyo wengi wamemsoma na jinsi ambavyo kwa taarifa za historia ilivyokuwa kwamba alikuwa ni mwanadamu aliwahi katika nchi ya Israeli na mambo mengi sana ambayo watu wameyasoma kwenye history na ambao wameyasoma pia kupitia Biblia, wengine nje ya Biblia, wakijua huyu mtu alishawahi kuwepo. Sasa pengine swali la kwamba alikuwepo duniani katika mwili limekuwa si shida sana, kwa sababu baadhi ya historia pia zimethibitisha wale ambao sio wapenzi wa vitu kutoka kwenye imani wameweza kumuona katika history. Sasa swali linakuja nafasi yake ya yeye kuwa Mungu. Sasa kabla hatujafika kwenye kiini cha hili swali tunapompeleka Yesu kuwa Mungu, nataka tumwangalie Yesu mwenyewe. Nilianza nawe kukupa utambulisho mfupi tu. Kwanza tuliona katika nabii atakuja mtu anaitwa Emmanuel. Baadaye tunaona katika vitabu vya Injili atakuja mtu anaitwa Yesu na kazi yake ni kuokoa. Sasa tunataka tuanze kuangalia hapa mpaka huu msingi wa yeye mwenyewe kujiita ni Mungu inakuwaje?
Okay, nashukuru sana Mr. Chris. Kwanza nataka nishukuru kwa nafasi ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya session ambazo tumeanza za spiritual realities au halisi za rohoni. Na kama kipindi chetu kinavyosema halisi za rohoni. Kwa hiyo tunalenga kutafsiri mambo ya rohoni katika uhalisi wake.
Yeah.
Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, najua tunapoongea hapa kuna watu wa aina tofauti tofauti ambao wanatusikiliza.
Yeah.
Kuna watu wanaotusikiliza ni watu ambao wapo tayari katika imani ya Kikristo. Na kuna watu ambao wanatusikiliza wapo nje ya imani ya Kikristo. Kwa hiyo tunaamini kwamba tunavyoongea na tunapojibu mada, tunajibu mada kwa watu wenye mitazamo tofauti tofauti. Wale ambao wana imani ya Kikristo na wale ambao wapo nje ya imani ya Kikristo. Na tukiongelea basically Yesu Kristo kuwa mwana wa Mungu, maana yake nitakuwa nime deal moja kwa moja na watu ambao wapo na imani ya Kikristo. Lakini kitu ambacho ni kizuri ni kwamba Yesu afahamiki tu na watu ambao wapo katika dini ya Kikristo au wapo katika imani ya Kikristo.
Yeah.
Kuna watu wengine pia wamemsoma Yesu Kristo nje ya mtazamo wa watu ambao wapo katika imani ya Kikristo.
Yeah.
Na they are interested to know ni jinsi gani Yesu Kristo ni Mungu. Sawa sawa na watu waliopo katika imani ya Kikristo wanasema. Hilo ni kundi la kwanza ambalo tutakuwa tunaongea nalo. Lakini kundi la pili ni katika imani ya Kikristo yenyewe kuna division ya kujua kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Kuna division inaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kuna division inaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu lakini Yesu ni Mungu. Kuna division inaamini kwamba Yesu ni malaika aliyevaa mwili. Au lakini wote wapo katika authority ya kumwamini Yesu. Lakini pia katika watu ambao wanalijua jina la Yesu na wanasikia habari za Yesu, wapo nje ya imani ya Kikristo, wanakubali kwamba Yesu ana uungu,
Sahihi.
lakini hawakubali kwamba Yesu ni Mungu.
Hicho hakubali kabisa.
Kwa hiyo tunaongea na watu wa aina tofauti tofauti. Kwa nitakapokuwa ninajibu hoja, lengo langu la kwanza ni kuweka msingi mzuri kwa watu walio katika imani.
Kwa sababu watu walio katika imani ndo wanatusaidia kama ambassadors kuwafikia watu ambao hawapo katika imani lakini wanafahamu habari za Kristo Yesu. Lakini kitu cha pili nitagusia pia kujaribu kuelezea kitu ambacho watu ambao wapo nje ya imani kwa nini wanaamini wanavyoamini kwa habari ya Yesu. Kwa nitakapokuwa naelezea kwa habari ya Yesu ni Mungu au kwa swali ambalo umeanza nalo, tuanze kumuelezea Yesu kama Yesu, na nitatamani ulidadavue kidogo ili nijue sehemu naanzia sehemu gani.
Yeah. Yeah, lengo langu ni nataka nipate hii tumesema Yesu.
Yes.
Kwanza tu kuanzia hapo, kwa sababu mara ya kwanza nimekupa hizi picha mbili kwamba kuna watu ambao wamemsoma kwenye kitabu cha Agano la Kale kama Emmanuel.
Yes. Yeah.
Tumekuja kumsoma Agano Jipya kama Yesu. Huu msingi tu wa kumtambua kama Yesu.
Sawa sawa.
Mbali na majina mengine yote, lakini Yesu imetambulika sana. Sasa tunataka tumfahamu huyu Yesu tu kwa mwenyewe, kuanzia kwenye historia kidogo, lakini pia tuje kumfahamu kwenye upande huu sasa wa yeye Yesu kwenye kazi yake kwanza, kabla ya kumleta kwenye kile cheo ambacho tunajadiliana nacho, Yesu kuwa Mungu.
Sawa sawa.
Yeah, tunataka tuangalie tu vitu ambavyo vinamtambulisha Yesu kwanza kabla hatujafika kwenye hili swali la juu ambalo ndo tunataka tulifikie.
Okay.
Na lazima tuende nalo taratibu ili tuangalie kinini kinamkamilisha yeye kuwa Mungu.
Okay. Na okay, nirudi nyuma kidogo. Unajua tunaposoma Biblia tunasoma kitabu ambacho kimeandikwa katika perspective ya Kiyahudi au kimeandikwa katika mfumo wa tamaduni ya Kiyahudi.
Wa Kiyahudi. Ya Kiyahudi ndio.
Kwa hiyo tunapoisoma, maana yake lazima mindset ya kwetu ielewe mtazamo wao. Unabii wowote unaoandikwa au ulioandikwa kwenye maandiko Biblia umeandikwa kwa perspective ya interpretation ya Wayahudi. Kwa hiyo
Kwa maana uelewa wa Wayahudi.
uelewa wa Wayahudi, kuelewa Wayahudi walikuwa na utamaduni wao wa interpretation of scriptures.
Maana Wayahudi ilikuwa rahisi sana kuelewa wakisoma. Okay.
Walikuwa Mungu akisema jambo, kuna namna yao ya kufasiri hilo jambo, kuelewa kitu ambacho kinasema.
Kuelewa kile kitu. Kwa sababu kinakuja na mazingira yao ya kawaida ya kila siku.
Yes. Na kimsingi wana level 4 ambazo nadhani tutazungumzia siku za mbeleni. Wana level 4 za interpretation ya maandiko, za kuelewa kitu ambacho kimesemwa.
Za kuelewa kile ambacho kimeandikwa.
Yes, kuna level ya chini kabisa ambayo kila mtu anaweza akasoma na akaelewa. Yaani kitu ambacho kikaletwa tu kwamba kikasema kama ni mbili ni mbili.
Okay. Hahitaji kwenda okay.
Kuna level haihitaji kwenda mbali sana.
Kuna level ya juu tena hapo.
Kuna level ya pili ambayo inaendelea kupanda. Level ya juu kabisa ndio ambayo inaelezea spiritual realities kwa ndani kabisa.
Okay.
Kwa hata pale kwenye makundi ndio maana alikuwa anajigawa kwenye kusoma maandiko. Kuna kwa mfano Torati ilikuwa inasomwa, lazima wasome kila siku asubuhi. Ikisomwa kila mwananchi anabidi asikie na atendee kazi vilivyosomwa. Lakini kulikuwa na level ya ndani kidogo, kuna Mafarisayo na Masadukayo. Kulikuwa na makuhani. Na ukisoma maandiko wakati Yohana ameanza kuhubiri habari za toba, Wayahudi hawakwenda wao kumhoji Yohana. Wayahudi waliwatuma watu ambao walikuwa wanaamini kwamba hawa watu wana ufahamu mzuri wa maandiko, kwa hiyo hawa ndio waende kumhoji. Na ukisoma maandiko kwenye vitabu vya Injili, anasema Wayahudi wakawatuma Mafarisayo, wakawatuma makuhani ili waende wakahojiane na nani?
Okay. Wakahojiana na Yohana.
Yohana. So nataka niweke hiyo mindset kwamba kwenye unabii wa maandiko, especially kwa sababu maandiko yote yanaongea kwa habari ya kitu kimoja, Yesu Kristo. Sasa mindset ya kwanza ambayo nilikuwa nataka niweke ni kwamba kuna tamaduni ya kufasiri maandiko ipo Kiyahudi ambayo ni school kabisa inasoma.
Ipo. Okay.
Ukiachana na involvement ya nguvu ya Roho Mtakatifu katika kufasiri maandiko, kuna shule kabisa ambao watu wanasoma kutoka scratch, kutoka watoto wadogo wanafundishwa na wanakuwa.
Ambayo watu wanaisoma na wanaielewa.
Yeah. Na kwenye tamaduni ya Kiyahudi tunapoongelea kwa habari ya, kwa mfano swali lako la kwanza ambalo umeniuliza ni kwa Yesu. Tukianza tu na jina Yesu.
Yesu, yeah.
Sasa kwa nini nimeanzia huko kote kwenye tamaduni? Kwenye tamaduni ya Kiyahudi majina yalikuwa yanatolewa kutokana na application ya kitu ambacho mtu anakuja kufanya.
Okay. Anakuja kufanya. Okay.
Au Mungu alipokuwa anajifunua kwenye majina, alikuwa anajifunua kutokana na jinsi ambavyo amejifunua kutokana na kazi aliyokuwa amefanya.
Kazi. Okay.
Kwa hiyo tunaposema tu jina Yesu, soma kwenye kitabu cha Mathayo, wakati Yusufu anaambiwa jina la mtoto, malaika alipomtokea akamwambia utamwita Yesu maana huyu ndugu atakomboa wanadamu.
Manake lazima kuna atakuja kuokoa. Okay.
Kwa hiyo tunapoongelea jina la Yesu, ukiachana na kwamba anaitwa Yesu au unaitwa Chris, prophetically Yesu ni jina ambalo limekuja kwa sababu ya kitu ambacho anatakiwa afanye.
Okay. Afanye.
Okay.
Kwa hiyo the name of Jesus is a function, is a personality rather than a name.
Okay.
Ni function, ni kazi, ni kazi ambayo anakuja kufanya.
Ni kitu ambacho kinabeba kazi. Okay.
Tukiinterpret tu maana ya jina Yesu.
Yohana sura ya kwanza, kutoka katika kitabu cha Injili ya kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohana Mtakatifu, anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio.
Huyu mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo nilikuwa anaendelea vitu vingi sana. Nadhani hapa kwa wengi ambavyo ukisoma mistari ya chini hapa anakuja kusema naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Lakini na kutoka hapa pia nakupeleka katika kitabu cha Yohana sura ya hichi kitabu cha Yohana sura ya 9 ya sura ya 8 mstari wa 58, Yesu alivyokuwa anajitambulisha anasema, Yesu akawaambia, amini nawaambia, yeye Ibrahim asijakuwako mimi niko. Alafu Biblia inasema hivi, basi wakaokota mawe wamtupie, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni. Sasa ukienda pia katika mstari wa hii sasa ni Yohana 10 mstari wa 30 anasema mimi na Baba tu moja. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Sasa nilichokuwa nakitafuta hapa ni kwamba Wayahudi walishakuwa wamekaa na Yesu sasa, na kutokana na history ni kwamba walishakuwa wamemuona katika maisha ya kawaida yale ya kumuona anakuja, akaanza kuongea vitu ambavyo mbali na hii kazi ambayo umeitambulisha tu ya kuokoa, pengine wangekuwa hawana shida sana kama angewaambia tu bwana, mimi nimekuja kuokoa.
Sawa sawa.
Lakini ilipofika hatua ya kuanza kujitambulisha kama kwenye hivi vigezo vya kwamba mimi kabla Ibrahim hakuwapo, mimi nilikuwapo, vitu kama viliwapa hasira kwamba huyu bwana mbona kama kuna kitu anakufuru. Alivyoenda zaidi akasema mimi na Mungu tu moja, wakataka kumpiga mawe. Unaona, sasa hivi vitu vinaonyesha, nadhani pia ndo pengine hata baadhi ya contradictions zinajengwa hapo kwamba ni kitu ambacho kinatupa wewe bwana, tumekuona toka juzi. Hii issue ya kuanza kutuelezea kwa habari ya kabla ya Ibrahim imekuwaje mpaka leo hii ambapo tunaanza kutaka kukupiga mawe ni kwa sababu tuna taarifa zako. Unajua mtu kama ungekuwa umfahamu pengine hata ningekwambia mimi niko kabla ya Ibrahim, ungemkadiria ungeondoka, kwa sababu unajua labda huyu jamaa inawezekana sijui alikotokea, labda hazeeki, yuko miaka inaenda, lakini mpaka kufika hatua kusema Ibrahim before mimi nalikuwa na unajua alizaliwa mwaka gani, alikuwa wakampiga mawe. Kuna siri gani hapa? Kwa sababu huyu Yesu ambaye wanamuona hapa wana uhakika. Hawa jamaa sio wapumbavu.
Sawa sawa.
Kwa lugha nyepesi ni kwamba wana akili kwamba bwana mdogo tumekuona. Usiletee masuala hayo ya mambo ya kwamba wewe ni Mungu.
Sawa sawa.
Kitu gani kimejificha mpaka hawa jamaa walikuwa wakali kiasi hicho?
Okay. Kumbuka sasa kwenye swala la kwanza kati na kujibu nilikwambia kitu cha majina. Kwa Wayahudi by default wanaelewa sana siri iliyopo kwenye maana ya majina kwa sababu wanajua kwenye jina ndo kuna function.
Okay.
Kwa mfano jina kama Musa, Kiyahudi manake the one who was drawn from water, aliyotolewa kutoka kwenye maji.
Yeah. Tolewa kwenye maji. Yeah.
Ukimfuata Myahudi mwenye ufahamu na scriptures, ukiongea kwa habari ya maji, unakuwa unaongea kwa habari ya asili ya nchi. Manake Musa sasa, okay, kwa plain Jew ni aliyetolewa kwenye maji, si ndivyo? Lakini kwa Jew ambaye ni trained kwenye scripture, manake Musa the one who is drawn from water. Water ni ingredient au ni kitu, ni tool ambayo imetumika kwenye creation ya uumbaji.
Uumbaji. Okay.
Kwa anapopewa jina drawn from water, manake ametwaliwa kutoka kwenye certain uumbaji. Ndio maana sometimes unaona Musa anaheshimiwa sana na Wayahudi kutokana na rank yake katika roho, lakini rank yake katika roho haianzii tu kuwa na rank katika roho, inaanzia kwenye jina.
Okay.
So Yesu, cha kwanza tumeona kwamba yeye ambaye ataokoa wanadamu. Na nadhani kuna contradiction pia kwa sababu hiyo Yesu, of course Kiingereza tunasema Jesus, lakini Kiebrania ni Yeshua, ambapo kuna contradiction kidogo. Ukitoa hilo jina linaenda kufuatana kidogo na Yoshua, ipo kwenye etymology.
Jina la Yeshua. Okay.
Kwa hiyo walikuwa hawana shida na jina kwenye function ya kwamba ataokoa nini wanadamu.
Wanadamu.
Shida ya Wayahudi na Yesu imekuja baada ya Kristo Yesu sasa kujiita yeye ndiye Kristo. Na hata ukisoma maandiko wakati wakina Paulo wameenda kwenye masinagogi mbalimbali wakiwa wanafundisha Injili, kitu ambacho alikuwa analenga kuwafundisha Wayahudi na kukiprove kwao ni kuhakikisha kwamba huyu Yesu ndiye Kristo.
Ni kumfunua Yesu ndio Kristo.
Sasa kwa nini Wayahudi wanagombana na Yesu akijiita Kristo? Wayahudi wanagombana na Yesu akiwa anajiita Kristo kwa sababu Kristo ni mandate tofauti kabisa.
Na ile ambayo imekaa kwenye Yesu peke yake.
Yes, kwa ukifuatilia jina Kristo, Mesaya, Kwa Wayahudi walichokuwa wanadili na personalization iliyopo kwenye jina, personification.
Okay.
Kwa Yesu anakubali kwamba okay, jina lako linamaanisha hivyo, si ndivyo? Eh? Lakini unapokuja kujiita kwamba ni Mesaya, na kwa sababu wanajua function ya Mesaya, kwa wanapingana naye sio kwa sababu ni Yesu, wanapingana naye kwa sababu wanajiita Mesaya au wanajiita Kristo.
Taarifa za Mesaya. Okay.
Kwa wenyewe walichokuwa wanadili nacho ni interpretation ya Mesaya, kwa sababu ukienda na interpretation ya Mesaya, wenyewe wanajua kabisa Mesaya ni mtu ambaye hatakiwi kuzaliwa kwenye sheria ya mwili.
Okay.
Kisoma kati makuhani wameenda kumuuliza Yohana kwa habari ya ubatizo, wakamwambia vipi, wewe ndo Mesaya? Akati anabatiza. Ushanielewa vizuri? Kwa sababu Wayahudi wanafahamu kwamba okay, sasa huko nitaenda mbali zaidi, nataka nibane hapa. Wayahudi wanafahamu hata mtu ambaye anatakiwa kuwabatiza. Kwa kabla hawajasubmit kwenye baptism ya John, walikuwa wanataka kujua identity. Je, wewe ni Mesaya? Kwa maana yake Wayahudi mpaka wanapingana na Yesu, wanafahamu kwa uhalisia kitu ambacho wanapingana naye.
Okay. Kwa mantiki ya jibu lako ni kwamba Yesu Kristo kazi zake ndizo zileta utata na Wayahudi.
Ndizo zileta tata na
Lakini je, hazikuonekana kwa mlengo wa kazi za zilizotegemewa kwa Masia?
Kuna mambo mawili.
Kwa sababu swali langu linajenga kutafuta nini? Linajenga kutafuta kama hasira imetokana na yeye kujiita Mesaya, sio? Kutokana na kwamba walizifahamu kwamba kazi kwenye upande wa Yesu wakawa hawana shida nako. Ilifika kwenye Mesaya na kujitambulisha kama ni Kristo pakawa pana shida. Je, hazikuonekana?
Kuna mambo mawili hapo. Kuna function ya entity na kuna entity. Kwa mfano, Musa kati anawatoa wana wa Israel kutoka Egypt kwenda Kanaani, kulikuwa na bestow ya nguvu za Mungu juu ya Musa kutenda kazi. Sasa nipata vizuri? Kwa hiyo kulikuwa na nguvu ya Mungu ambayo ilikuwa inasababisha miujiza. Lakini hakuna sehemu moja Musa anajiita yeye ni Mungu katika mwili. Except Mungu kusema utakuwa ni Mungu kwa kaka yako Haruni. Yeye kama yeye hakuonyesha personification kwamba I am God in flesh. Kristo ana function kwenye divine power ambayo pia walizoea kuiona kwa maprofeti wao walikuwa na function, japo kwa Yesu kuna vitu viliongezeka.
Vilizidi ya.
Kwa mfano kwenye kutoa mapepo walikuwa hawawezi kutoa mapepo kipindi cha nyuma kwa jina. Sasa kilichokuwa kinawasumbua pia kutoa mapepo kwa jina. Walikuwa hawawezi kutoa mapepo, walikuwa wanatumia njia zinaitwa exorcism, ambapo kuna mishumaa, kuna maji, kuna vitu, kuna vifaa walikuwa wanatumia.
Vya kuhusisha navyo ya.
Ni white magic wanaita kwa Ibrania. Walikuwa na white magic na black magic. Hiyo walikuwa wanaita white magic kwa sababu walikuwa wanatumia kwa ajili ya kumsatisfy mtu.
Okay.
So Yesu ana act kwenye divine power, ambapo hiyo anaelewa kwamba Mungu anaweza akamtumia mtu kufanya kitu. Sasa shida yao wao ilikuwa ni jamaa kujiita kwamba yeye ndiye ambaye anatumia watu kufanya vitu. That is where the problem. So sometimes the problem, ndio maana kuna kwa mfano mwalimu wa mafundisho wa Wayahudi Nicodemus akasema tunajua kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kafanya haya mambo except there is power of God.
Yeah.
Kuna mkono wa Mungu au ametoka kwa Mungu. Kwa hiyo kazi, by the way, kazi ndo zilikuwa zina, kama Yesu angekuwa hafanyi kazi, angekuwa tu na teaching, inawezekana angemuita ni occult.
Yeah.
Sio vizuri. Lakini kilichokuwa kinawavuruga ni kazi. Kazi zilikuwa anazifanya. Na kama utasoma maandiko kuna sehemu Yesu amefundisha sana neno. Hawaelewi, akasema jamani, kwenye neno najua namba hazisomi. Lakini aminini hata kazi.
Hii inapatikana kwenye kitabu cha Yohana hiyo hiyo.
Yes.
Anasema Yesu akawajibu, haikuandika katika Torati yenu kwamba mimi nimesema ninyi ni miungu? Ngoja nirudi nyuma kidogo.
Yes.
Anasema Wayahudi wakamjibu, kuanzia mstari wa 35 anasema Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba.
Sawa sawa.
Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga mawe?
Sawa sawa.
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi mawe, bali kwa kufuru, kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe umungu.
Sawa sawa. Ehe. Kwa hiyo shida yao ilikuwa sio kwenye operation. Shida yao ilikuwa kwenye personification ambayo Yesu anajitambulisha. Anawaambia kwenye identity ya kwake. Kwamba anawaambia mimi ndiye. Kajifananisha na Mungu. Kwa hiyo shida yao ilikuwa sio kwa sababu Yesu anatenda vitu ambavyo ni divine.
Shida ilikuwa kwa nini anajiita divine?
Lakini hichi kitu kilikuwa sio kigeni kwao, kwa sababu anaendelea Yesu anawaambiaje? Anasema hivi, Yesu akajibu, je, haikuandikwa katika Torati kwamba mimi nimesema ninyi ni miungu?
Sawa sawa.
Sasa ukiendelea mbele anasema hivi, ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka, hiyo ilikuwa ni bracket.
Sawa. Sawa.
Anasema je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu? Sasa ngoja nikuwekee swali hapa kwamba hili swali na haya maandiko yalikuwepo kwenye Torati, wamekuwa wakiyasoma, wanashangaa nini sasa Yesu kujiita mwana wa Mungu kwa mantiki hii ya Yesu aliyojibu?
Sasa angalia tofauti yake hapo. Yes. Sawa sawa. Sawa sawa. Kitu ukisoma hilo andiko ndio kitu ambacho najaribu kukuelezea. Anasema wale waliojiliwa na neno waliitwa miungu kwa mantiki ya Torati. Lakini Yesu anatambulisha aina nyingine ya uungu kwa sababu anajiita consecrated divine. Hawa anaowazungumzia ni manabii. Hebu rudia tena hilo andiko tulisome kwa.
Anasema hivi, Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu.
Sawa sawa. Na hebu stop kwanza hapo. Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno, okay, sehemu kubwa ambayo Mungu amecommunicate na Wayahudi, amecommunicate nao through prophets, kupitia manabii.
La Mungu. Okay.
Na nadhani pia kitabu cha Ibrania mwanzoni pale kinasema Mungu baba zetu aliyosema na kwa namna nyingi na kwa njia nyingi, sasa amesema nasi kupitia mwana.
Hapo sasa. Yeah.
Sasa kipengele kinapokuja sio kwa zile njia nyingi, amesema nasi kupitia mwana.
Mwana.
Ndio Yesu anachokijaribu kukielezea kwamba wale waliojiliwa na neno. Kwa Ezekiel alivyoleta the word of God, alikuwa ni divine because the word of God imepita kupitia yeye.
Yeah.
Japokuwa kwenye spiritual interpretation, Mungu akitusaidia tukija kwa mada zingine nitakuja kuelezea, kwa sababu kuna divinity ambayo ipo katika nchi na kuna divinity ambayo ipo katika mbingu.
Okay.
Na manabii wengi walikuwa wanakuwa activated to the form of divinity ambayo ipo katika nchi.
Nchi. Yeah, okay.
So wameitwa divine tu kwa sababu wamekuwa vehicle ya neno la Mungu kuwafikia wanadamu.
Okay.
Lakini yeye anachokielezea hapo anasema mimi ni zaidi, mimi ni consecrated divine.
Ni kwamba yeye ndiye. Okay.
Malizia hiyo scripture hapo.
Anasema je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu?
Alimtakasa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kama sizitendi kazi za Baba msiniamini, lakini nikizitenda ijapokuwa mniamini mimi, ziaminini zile kazi mpate kujua kufahamu ya kuwa Baba yu ndani yangu nami ni ndani ya Baba.
Sawa sawa. Sawa. Sawa sawa.
Wakatafuta tena kumkamata, lakini akawatoka mikononi mwao.
Ameongeza jiwe juu ya jiwe, yani kama kawapoza pale katikati, alafu kashaongeza tena kwamba Baba yu ndani yangu na mimi ndani, yani anarudia kitu kile kile ambacho alikuwa amesema mara ya kwanza.
Ya kwanza.
Kwa hiyo
Nilichokiona hapa anajaribu kuambia kwamba endapo mkiziamini hizi kazi, maana ndio kitu ambacho naona kinajirudia. Anasema kama sizitendi kazi za Baba yangu msiniamini.
Sawa sawa.
Tunarudi kwenye ile issue ya kazi. Anasema lakini nikizitenda ijapokuwa hamniamini mimi, ziaminini zile kazi, then mpate kujua na kufahamu ya kuwa Baba yu ndani yangu.
Sawa sawa.
So kupitia kazi pia.
Sawa sawa. Kupitia kazi ni sehemu muhimu sana, ndio maana kwenye Injili miracles na utendaji wa miujiza ni sehemu ya msingi sana ya kuhubiri, kwa sababu Injili ambayo tunaihubiri kiukweli, tukisema kwa nini hivi tumediscuss kwamba Yesu ni Mungu, kwa sababu kwa akili ya mwanadamu Mungu mwenyewe hamjui. Sasa umwambie kwamba Mungu amekuwa mwili, kwa maana yake unamfundisha procedure ya Mungu ambaye hamjui, lakini huyo Mungu amekuwaje mwili, ambaye huyo Mungu aliyokuwa mwili ndo anakuwa njia ya kumfikisha kwa Mungu, ambaye huyo Mungu amekuwa mwili. Sio kama unanielewa vizuri? So ni over comprehensive.
Yeah.
Kwa hiyo njia ya kwanza ambayo tunatumia kwenye Injili ni miracles.
Okay.
Watu wanapoziamini kazi, kwa mfano mtu kama Nicodemus ameziamini kazi, kazi ndizo ambazo zinamleta, alafu anaanza kujifunza neno. Lakini kuna kitu Yesu anatufundisha pia kwenye Yohana Mtakatifu sura ya pili nadhani ni 22. Kuna sehemu Yesu alienda alipiga miujiza. Maandiko anasema watu wengi walimwamini Yesu kutokana na kazi alizozitenda, lakini yeye hakujiaminisha kwao.
Alizozitenda kwao.
Kwa kuna step nyingine, watu wanaweza kaziamini kweli kazi, lakini Yesu kujiaminisha kwa watu, sasa manake Yesu ndo anajitambulisha as a divine kwa hao watu.
Lakini shida inaenda mbali bado, kwa sababu pia nadhani nawawakilisha watu wengi ambao kwa namna moja au nyingine wana changamoto kama hii.
Ndio. Amen, amen, amen. Amen.
Ni kwamba ukianza kutafakari zaidi sasa, mfano kama kwenye haya maombi ambayo Yesu alikuwa anayafanya na kurudisha kwenye kutafuta hichi concept ambayo Wayahudi walikuwa wanapigana nayo, pengine walikuwa na uhalisia kwa sehemu fulani au walikuwa hawajajua.
Sawa sawa.
Hii sala ambayo Yesu ameiomba kwenye Yohana sura ya 17, ambapo nadhani alikuwa sana karibia kama kuaga.
Sawa sawa.
Anasema maneno hayo aliyosema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akaanza kusema, Baba, saa imefika, imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako akutukuze wewe. Kitu ambacho hapa kinakuja kinaongezaga pia maswali mengi sana.
Sawa sawa.
Now Jesus is praying or is talking to somebody out of him.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa sijui kama inaeleweka kwamba najaribu ni mimi mwenyewe najaribu kuongea mbali na mimi mwenyewe.
Sawa sawa.
Yaani sasa najaribu kuzungumza like kuna Chris mwingine somewhere sasa na ananisikia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo anajibu anasema kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote walio na mwili ili kwamba kuna kitu Bwana amepewa.
Sawa sawa.
Umeshanielewa? Na anavidefine hapo ulivyompa na uzima wa milele ndio huu wakujue mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa nifanye.
Sawa sawa.
Kunaonekana kuna watu wawili hapa ambao wanadiskasiana saa hizi.
Watu wawili. Sawa sawa.
Japo baadaye anakuja kumaliza anasema kwenye 21 kwamba wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu. Labda tungekuwa tuna namna nyingine ya kuyaelezea haya mambo vizuri. Lakini hao guys wanaonekana kama wako wawili kwa hii scripture.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa hili swali limetoka kwa Wayahudi kwa sababu walivyoanza kumgomea kujitambulisha kama Mungu, nadhani pia hii akili ilikuwepo kwamba kama nao wewe unasema ni Mungu unaweza kukaa ukaomba, unajiomba.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hebu tukitoe hicho kwanza.
Okay. Nimekwambia kwamba tunapo interpret scripture, tamaduni ni kitu cha kwanza.
Cha kwanza
Hicho ni cha kwanza na cha msingi sana, kwa sababu ile ndio inakuwa loop, inakuwa access ya kupeleka kwenye reality.
sana.
Lakini kitu cha pili, lazima uelewe uko wapi. Na kama Mungu angeweza kuja jinsi, angeweza kujifunua kwetu jinsi alivyo, maana yake asingekuwa na haja ya kuchukua mwili au asingekuwa na haja ya kutuma mtu. Kwa mantiki kwamba ninachokimaanisha ni kwamba kuna difference ya perspective na realities kati ya location, nitatumia neno realm, Mungu aliyopo,
Riam kwa Kiswahili la chepesi.
nyanja wanaita, it's a dimension, ni nyanja, tuseme eneo au level.
Okay. Au level. Level inakuwa nyepesi.
Level ni inaweza kuleta sense tofauti kidogo, ila realm, unajua tukiongelea realm tunaongelea another type of reality.
Okay. At least tuondoke na hiyo eh.
Unaelewa? Ehe, yani unaongelea level inaweza ikawa kwenye reality moja lakini level tofauti.
Okay.
Kwa mfano wanadamu tupo wote tuna asili moja, tunasema anahubiri mchungaji Mgogo anasema yani wewe ni mwenzetu sana. Hata ukitaka ule nyama tu utaumwa, ukienda hospitali watakwambia kula mboga za nini? Za majani.
Majani, yeah.
Ambazo mtu anayekula mboga za majani kila siku anaonekana kama ni maskini. Kwa hiyo kuna level kwenye maisha lakini realm ni moja. Lakini tunapoongelea realm maana yake tunaongelea another reality. Kwa maana yake upande mwingine wa ukweli ambao huku au make sense kabisa na haupo na hauna comprehension.
Upande mwingine wa ukweli. Okay.
Kwa mfano Paulo anapoona maono ya mbingu ya tatu, hasa maneno aliyosikia hayastahili kusikizishwa kwenye masikio ya nani?
Ni wanadamu.
Kwa sababu reality ya pale ni tofauti na reality ya huku
Au anyway, nimefikiria yule aliyesema hata alikuwa anaongea nadhani ni yule ameenda Lazaro na tajiri. Wawasikilize wale wale waliopo huko. Kwa sababu hata wakitoka hao wakaenda kule hawatawaelewa.
waliopo huku hawataelewa, kwa sababu wakija huku juu hawaongei uhalisia wa kule, wanaichukua reality ya kule wanaifanyia interpretation kwenye reality.
Okay.
Kwa hiyo ataongea kama hivi hivi tunavyoongea yani.
Ambayo hai make sense.
Kwa hiyo mtu wa huko yani anapokea kwa reality hii.
Afa itakuwa na maana. Ndio ile haya. Ndio ikawa.
Hamna jehanamu bana.
Okay.
Kuzimu haipo, kwanza umewahi fika.
Tuendelee hapo.
Kwa hiyo ni reality inabadilishwa. Na reality inavyobadilishwa moja kwa moja mpaka mifumo ya tafsiri ya vitu inabadilishwa.
Okay.
Sasa ukumbuke Yesu akati anaongea na Wayahudi anakielezea kitu cha reality nyingine kwenye reality hii.
Okay.
Kikawaida duniani tuna baba, tuna mama, tuna mwana. Na maana Yesu anaposema mwana, kuna reasoning nzuri tu inainuka ya watu kwamba kwanza Mungu ana mke.
Hey, yeah, kweli.
Sasa hili swali halitokani na uhalisia wa rohoni. Hili swali linatokana na reality uliopo.
Kwamba hapo tunaona kuna mke, kuzaliana lazima uzae.
Yaani hapa ili uwe na mwana lazima uwe hapa baba alipo na mama.
Hey, kitu kama hicho.
Tunaelewa vizuri? Yesu sasa ambaye ndo na discuss kwa nini Yesu ni Mungu, anajiita mwana. Inawezekana katika reality nyingine hakuna kitu kinachoitwa mwana.
Hamna hiyo level ya mwana, baba.
Hakuna mwana kwa sababu hakuna baba, mama, mwana. Na ndio maana sometimes ukisoma kitabu cha Ufunuo mara nyingi sana Yesu anatamkwa kama neno. Huyu ndiye neno la Bwana.
Na mwana kondoo.
Na mwana, sasa hiyo mwana kondoo tayari ni reality ya huku juu. Kwa sababu hapa kuna kondoo, hapa kuna mbuzi.
Kumuona kondoo.
Hii ni reality yetu.
Mbinguni hamna hivyo vitu.
It is not there.
Okay.
Channel vizuri. Kwa hiyo Yesu anapokuja na reality ile, anaileta kwenye mfumo wetu. Inabidi aanze na sisi kidogo kidogo.
Kwa sababu ni watu ambao tunatakiwa tuelewe reality. Anasema fikirini mambo yaliyopo wapi?
Juu.
Mbinguni. Sasa anaposema fikirini mambo yaliyopo mbinguni, okay, huku duniani tunasema sisi ni wa juu, sisi tumebarikiwa, ni vizuri, lakini katika reality. Lakini tunaposema katika reality ile kwamba sisi ni wa juu, Paulo anakuja anasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka.
Okay.
Kwa maana yake Paulo anakuonyesha kwamba kuna reality zingine. Kweli sisi ni wa juu, lakini kuna other realities. Yesu anapo express maombi, cha kwanza we need to go back and understand mission ya Kristo katika mwili, ambaye ni Mungu katika nini? Katika mwili.
Katika mwili.
Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili, tukumbuke Mungu amemanifest kwenye the other reality.
Okay.
Na kutoka reality moja kuingia reality nyingine, hata kama ni Mungu amemanifest, yupo kwenye reality nyingine, maana yake yupo kwenye mwili. Ku open up one reality to another inahitaji words, spoken words that are influenced by the Holy Spirit.
Okay.
Kwa kuomba kwake ni kutokana na submission ya other reality.
Okay.
Sasa naelewa vizuri?
So nani yupo kwenye ile reality sasa?
Yupo Mungu.
Na huku?
Yuko Mungu. Ila tofauti ni moja.
So kwa lugha nyepesi anajiongelesha.
Yaani kwa lugha, na tukisema kujiongelesha, maana yake ushatumia mindset ya two people kutokana na reality yako. Unajua mara nyingi sana watu wengi waliopata vision za Kristo au zile ambazo ni halisi, mara nyingi Yesu anapoapia, wanapopata encounter, huwa haongei nao, lakini wanamsikia anaongea. Ile nuru inavyoongezeka wanasikia sauti na wanaelewa. Yaani kwa kadri nuru inaongezeka, wale watu wanaelewa anachokisema.
Na ndo tunapatamani sana watu wengi hapo. Usikie ile bezi.
Sasa hii watu mtu it doesn't operate.
Mwanangu.
Hiyo ina operate kwenye realm gani unajua? Ina operate kwenye realm yetu.
Okay.
Sio kwenye realm ile. Realm ile the language is light. So when light enters you, maana yake unasikia. Na kwa nini unasikia? Kwa sababu ndani yako kuna nuru. Yesu anasema taa mwili ni jicho. Kama nuru ikiwa ndani yako, iliyopo ndani yako ikiwa giza, basi ni giza kuu namna gani? Kwa kinachofanyika ni nuru inaongea na nuru. Kwa hiyo unasikia sauti, sio kwa sababu imetoka sauti, lakini kwa sababu ya realm uliopo. Kwa hiyo kimsingi tunaelewa tunavyomwona Yesu anaomba, tunasema mbona kama anaongea na mtu mwingine. It's not of, sio kwenye uhalisia wa Yesu anavyoongea, ni kwa sababu ya mode of interpretation ya realm ya kwetu.
So hapa alikuwa anafanya nini?
Alikuwa anaongea, lakini there is no way to take you out from that understanding, kwa sababu you have to understand in this way. Wanatakiwa kuelewa kwa namna hii kutokana na realm yako inavyosema.
Okay.
Kwa hiyo maana yake kitu cha kwanza ambacho ni kizuri sana ambacho kitakusaidia sana kuelewa, na sio hapa tu, kuna sehemu nyingi Yesu anatuchanganya, anasema Baba ni tutoa kikombe.
Kuna eneo pia lingine. Kuna ile nyingine pia alikuwa amekaa wapi na wanafunzi wake. Nadhani ile ni Luka kama sikosei 16. Alikuwa amekaa na wanafunzi wake anapiga nao stories hapa na pale mlimani kule, ameenda kuomba. Wale jamaa usingizi ukawajia, wakalala. Sasa walivyolala baadaye Yesu akaja Musa na Elia wakadhihirika, story kama hiyo. Baadaye unasikia sauti ikisema huyu ni mwanangu mpendwa. Huwa mimi of course nabaki pale pale kwamba ni sauti fulani hivi ambayo inajitegemea. Sasa inakuja inasema huyu ni mwanangu, wale jamaa wanasikia.
Sawa sawa.
Naye amekaa pale pale.
Sawa sawa.
Nadhani ni the same thing, eh?
Yaani sasa ili uelewe hiyo concept vizuri, lazima kitu cha manifest of realities kiwe kimekaa vizuri.
Twende.
Kwenye hiyo ambacho nilikuwa kuelezea kwamba kuna reality nyingine na reality nyingine. Kwa hiyo Mungu anapokuja kwenye reality hii, Chris, ni lazima acommunicate na wewe kwa method ambayo reality yako itaelewa.
Sahihi. Hiyo nakubali.
Tushanielewa vizuri? Kwa hiyo tunapoongelea kwa habari ya Baba, tunapoongelea kwa habari ya Mwana, tunapoongelea kwa habari ya Roho Mtakatifu. Kwa mfano kwenye waraka wa Yohana anasema kwamba washuhudiao duniani ni watatu: Roho, maji na damu. Shanielewa vizuri? Ambazo zote ni very important. Tunakumbuka mara ya kwanza nimekwambia Musa anaitwa ni drawn from water kutokana na element ya maji kwenye ushuhuda wake katika nchi, kwamba maji ni ingredient ambayo inafanyika kwenye nini? Imefanya nchi. Lakini kitu ambacho nataka nikuonyeshe kwenye reality ya mbinguni, ametutajia vitu vitatu. Ametutajia Baba, ametutajia Neno, ametutajia na Roho, hajataja Mwana.
Na roho.
Na katika heaven realm inawezekana concept ya mwana haipo, ipo concept ya neno kutokana na reality yao.
Okay.
Kwa hiyo kama Mungu akikutwaa leo akakuingiza kwenye heavenly reality, ukisema mwana, Ni sawasawa na Mnyakyusa ambaye anaongea Kinyakyusa Marekani.
Okay.
They don't understand you, what you are saying, kutokana na reality ya kwao.
Ya pale.
Malaika wanapokuja kutuhudumia huku, wanatuhudumu kwa manifestation, sio kwa reality. Ndio maana malaika hajawahi kumanifest na kuvaa mwili kuishi kwenye dunia. Akija kwenye dunia, manake inabidi aishi kwa reality yetu. Yesu hakuona kuwa Mungu ni kitu cha kushikamana nacho. Akaacha mwili, akaacha utukufu, akaja duniani, si ndivyo? Alipoingia duniani, maandiko yanasema alizaliwa chini ya sheria. Kwa maana yake aliachana na ile reality, akaja kwenye reality nyingine.
Okay.
Na maana anafanyika ni kuhani bora, kwa sababu ameweza kuishi kwenye reality yetu na kutusaidia sisi kuperceive other reality kwa yeye kuishi kwenye reality yetu.
Okay.
Kwa hiyo ili kuelewa vizuri umoja na maombi sasa ya Yesu, namna nzuri ambayo naweza nikakusaidia ya kwanza, kwa sababu hapa hata nikifanya interpretation ya umoja wa Baba, Mwana na Roho, au umoja wa Baba, Neno na Roho, nitafanya interpretation kwa lugha ya reality ile, kwa sababu hii lugha inayoongelewa hapa imejitosheleza kutokana na reality hii.
Kwenye haya maombi sasa. Okay. Okay.
Kwa maana yake nikikuleta kwenye reality ile sasa utaelewa kwenye reality, lakini kwa sababu unaishi kwenye reality hii, huku hauna namna ya kusema tofauti na kilichosemwa, ila akili yako inachoperceive ni kwenye reality hile ambayo ni ya uhalisia.
Okay.
Yes.
Kwa maana yake hapa ninachokitafuta sasa cha mwisho, isiwe kama narudia.
Sawa.
Natafuta kwenye reality nimejikamilisha kwa kuelewa Baba, kwa kuelewa Mwana, kwa kuelewa na Roho.
Okay. Sawa.
Nimejikamilisha kwamba okay, kumbe kwenye kuvielewa vyote hivi ni kutokana na hapa nilipo panavyohitaji.
Sawa sawa.
Kwamba hapa lazima tuwe na Baba, tuwe na mama na Mwana.
Kwa mfano nikuelekeze kitu kimoja.
Lakini pia katika reality kingine ni kwamba hatukuaga na mama.
Hatuna mama. Of course sasa huku tunaye mama, na mara nyingi kwenye interpretation mama anatumikaga kama Roho Mtakatifu.
Lakini kwenye kwetu huku tunaye mama.
Okay, ngoja ngoja.
Sawa. Kwa hiyo ni familia ya mtoto mmoja, familia ya mtoto mmoja.
Na ndio maana kuna teaching imeinuka recently ya Mungu Mama, kwamba Agano la Kale kilikuwa ni kipindi cha Mungu Baba.
Baba.
Hapa katikati sasa hivi kuja ni Mungu Mwana. Lakini sasa hivi kipindi cha Roho Mtakatifu ni kwa Mungu Mama. Wengi wanatumia Roho Mtakatifu kama feminine figure. Sasa kwenye kutumia kama feminine figure haimfanyi Roho Mtakatifu kuwa mama. Ni realm understanding.
Okay.
Lakini Roho Mtakatifu ili eleweke kwetu anatumika kama feminine figure kwa sababu gani? Kwa sababu tunazaliwa, we are conceived by the Holy Spirit. Kwa kama tunazaliwa na Roho Mtakatifu, kwenye realm yetu anayezaaga sio baba. Mtoto akaagi kwenye tumbo la baba.
Baba.
Baba hana tumbo, baba ana mbegu. Lakini mtoto anakaa kwenye tumbo la mama.
Na mama.
Now, tunapata wapi? Kwa Yesu Kristo mwenyewe. Yesu Kristo alizaliwa kwa Roho Mtakatifu.
Mtakatifu. Lakini alikuwa na mama yake Maria.
Alikuwa na mama yake kutokana na sheria, chini ya sheria. Ni sawa sawa naona mama yako, lakini unazaliwa kwa Roho Mtakatifu. Maanake ni kwenye other reality. Shanielewa vizuri. Kwa tumbo ambalo limemconceive Yesu ni Roho Mtakatifu. Kwa kuna mwingine sasa hapa nasaidia tu kwa ajili ambao wamekuwa confused.
Tumbo ambalo kuna watu wanataka kuelewa katika uchache wake, udogo wake vivi, yani mbali na hii hatua ya juu.
Yes. Yes. Ndio.
Wanataka kuelewa kwenye hapa kuna tumbo la mama physically ambaye anaitwa Maria, kuna tumbo la pili tunasema Roho Mtakatifu limemconceive, na pale malaika anakuja anasema jamani, sikilizeni, huyu bwana atapokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Okay. Sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Hivi vitu katika wepesi wake tu.
Katika uwezo wa Roho Mtakatifu.
Kwenye dimension yetu sasa tukifuata na maelezo yako kwenye uelewa wetu huu sisi.
Kwenye dimension yetu, kwa sababu cha kwanza Yesu Kristo amemanifest kwenye mwili. Sasa tutakuja kuongelea masuala ya incarnation na vitu kama hivyo kwenye concept ya kwa nini anazaliwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Lakini sasa kitu ambacho kinakuja, kwa nini anazaliwa kwenye tumbo la mama? Kutokana na kanuni ya eneo analoenda.
Okay.
Kwa hiyo kwetu sisi, ili uzaliwe, ili upate mwili, kuna mashine ambayo inatengeneza mwili, na hiyo mashine ni tumbo la mama.
Okay.
Kwa Jesus as a divine being amejitosheleza, lakini hana mwili. Na mwili calculation yake ya kupatikana tofauti na kuvaa mwili ukatokea unapozaliwa chini ya sheria. Unajua malaika tunatembea nao sana, na Yesu mara nyingi amemanifest duniani, lakini alikuwa anakuja kwa mfumo wa mwili wa mwanadamu. Alikuwa hajatengenezwa kwenye kanuni ya jinsi mwanadamu anachukua mwili.
Kukaa kwetu yani. Okay.
Ndio maana Emmanuel inakuja pia, Mungu pamoja nasi, kutokana na kwamba Mungu ameappear in our flesh, lakini kwa kutumia kanuni ya Mungu. Ndio maana sema kwenye kitabu cha Wagalatia anazaliwa chini ya sheria ili awatoe walio chini ya sheria awafanyaje? Awapandishe. Kwa mtu yoyote ambaye anazaliwa kupitia sheria ya mama, maana yake this is the realm. Ndio maana hata viumbe vyote, wanyama, kuna kanuni ambayo ina guide kuzaliwa kwao. Nyoka, na ukija kuangalia mfumo wa uzazi wa wanyama na binadamu ni sawa, inaweza katofautiana range ya kuzaliwa, lakini ukiangalia ile jinsi ambavyo mwili unachakatwa, ingredients ambazo zinatumika, ile amniotic fluid na vitu kama hivyo, yote ni moja.
Wengine wanataga, wengine wanafanyaje?
Kwa nini? Ndio hiyo ni sheria mwili. Kwa amekuwa conceived na Roho Mtakatifu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kutokana na asili ya kwake. Kwa sababu ni the last Adam.
Okay.
Lakini amezaliwa kwenye tumbo la mwanamke kwa sababu ameingia kwenye realm, na lengo lake la kuingia kwenye realm ni kuwaokoa waliopo chini ya realm. Kwa angekuwa hana mpango wa kuokoa, inawezekana angekuwa ametokea tu, tumeongea naye na kuondoka. Lakini kwa sababu kuna watu inabidi awachomoe sehemu kama kuhani, kwa lazima aje kwa mfumo wao.
Okay.
Kwa hiyo watu wana confuse sasa, kwa sababu tuna Baba tayari, tuna Mwana, na Roho Mtakatifu ndiyo nguvu ituzaayo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akamtem kama mama. Kwa nini wamemtem kama mama? Sio kwa sababu Roho Mtakatifu ni mama. Kumbuka Roho Mtakatifu ndo Roho wa Mungu, ndo Mungu mwenyewe. Lakini wamemtem Roho Mtakatifu kama mama kutokana na realm of existence and interpretation.
Ili kumuelewa sasa kwa hapa kwetu.
Yaani ili kumuelewa. Sasa shida inakuja unapotengenezea doctrine kwamba kuna Mungu mama, ndio shida inapoanza.
Mama
Kitu ambacho hujui ni kwamba yani wewe akili yako na realm uliopo ndio inabidi kufundisha hivyo, kuperceive mama, baba na nani na mwana.
Na mtoto. Okay.
Lakini mambo hayapo hivyo, ila kwa sababu hakuna namna ambayo unaweza ukaelewa mpaka ametafsiriwa hivyo, umeletewa. Kwa ni neema ya Mungu kusaidia kwamba this is just an interpretation, it's not the reality.
Okay.
Yes.
Okay. Mwisho sasa kabisa, anapomalizia hapa leo tunadhani tunaweza tukakomea hapo kwa kujenga msingi wa kuelekea kwenye kumuona Yesu kama Mungu.
Okay.
Anamalizia kusema mimi na Mungu tu umoja.
Sawa sawa.
Sasa kwa hii lugha ambayo ameitumia hapa pengine pia ikaleta maswali machache. Anasema hivi, wala si hao tu ninawaombea, lakini wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao.
Sawa sawa.
Okay? Anasema wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, mimi ndani yako, na hao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa. Kuna vitu vingine anavyoendelea hapa. Mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe yote 9:10. Tumeanza kumuona katika perception ya Baba ya nini na nini, tukaona pale kuna roho, kuna nini, tumeelewa kwenye upande wa rehema kama ulivyozielezea kwamba ni uwezo wa kuelewa kwenye ukweli kwamba kuna kweli ambayo haipo huku, inabidi ieleweke kwa upande wa huku, ndio maana ameuvaa mwili, tumekaa tumemuelewa. Tunapopanda kuna hii lugha anaongelea, anasema mimi na Baba tu umoja.
Sawa sawa.
Sasa kwenye hii lugha ya umoja tunarudi, je, tunajaribu kuongezea ule umoja ambao tunao huku sisi, tuone mahusiano ya mtoto na baba na familia yalivyo, au kuna uniqueness nyingine ambayo mimi nataka nitafsiri. Kama ipo hiyo uniqueness and divided, ndo kipi kinaleta maana ya maombi kwamba naomba kitu ambacho kipo huku lakini hakipo kipo huku kwa sababu ya rehema. Sio, naelewa swali langu lilivyokaa.
Nishakuelewa.
Natafuta hichi kitu kwamba kama amejaribu kuelezea kwamba tu umoja, yani kwamba tu umoja maana yake sasa is one kwenye kule, sio kwenye rehemu ya pili ambayo pengine hatujaifikia au hatujaifahamu, hatujaipasibu.
Sawa sawa.
Yupo kule katika umoja. Sasa nao yupo huku pia.
Sawa sawa.
Kuna huu mgawanyo ambao he can speak na ule umoja upo bado.
Okay.
Maana kama kitu kimoja, maana yake I got no need to speak on umoja ambao mimi naufahamu. Je, huu umoja unatengenezwa hapa duniani kwenye elimu yetu au huko juu? Sio kama maswali yangu nayaona.
Okay. Ukumbuke kuna vitu vitatu ambavyo tunaviongelea hapa. Cha muhimu kikubwa ni kwamba wakati Mungu ameshuka kwenye mwili, his image is in the flesh. Mfano wake upo ndani ya mwili ambao ni character. Okay? Na character inapotoka kwenye unity of Godhead, inapo drop kwenye mwili, inakuwa emptied utukufu,
Yeah, sahihi.
kwa sababu haiwezi kaingia kwenye mwili na utukufu ule ule.
Na utukufu.
Kwa hiyo maana yake Baba nini maana yake? Baba maana yake ni source. Kwa hiyo kuna source ambayo ipo, ni universal, ni sovereign, si ndivyo eh?
Okay, nakubali hapo.
The source is there.
Chanzo kipo.
Chanzo kipo.
Tuko pamoja hapo. Chanzo kipo.
Sasa tunachojaribu kutafuta ni kwamba divide yake.
Chanzo kipo.
Taratibu hapo.
Sasa
Kuna hii ya pili chini inaweza ikaomba na kuzungumza na hii, afu ni moja.
yani hiyo inaomba na kuzungumza na source. Cha kwanza kabisa ambacho nimeshakuelekeza sasa. Ukishaelewa vita ya realm, unakuwa umeshaelewa majibu mengi sana. Kwa sababu ile imeshuka ipo kwenye realm different na realm ile. Si ndivyo eh? Na nimeshakwambia kutoka one realm kuingia another realm. Okay, si tunaita maombi na hizi words anazozisema Kristo. Lakini words are creative powers. They can open and they can close. Okay?
Okay.
So, ili nitoke realm moja kwenda realm nyingine, I need to speak. Sasa this word is speaking to the source ambayo is the higher realm. Lakini lenyewe limekuwa emptied. Sasa katika image limekuwa emptied na limepokea reality nyingine. Kwa hiyo linakuwa submissive sio kwa sababu halina unity, lakini kwa sababu lipo kwenye other realm.
Okay. Okay.
Na ndo maana baada ya Kristo kumaliza assignment ambayo anayo, akaanza kuwa glorified.
Yeah.
Kuwa glorified. Kwa nini anakuwa glorified? Anapokuwa glorified, maana yake anairejea the realm
Okay.
ambayo alikuwepo. Na inapoirejea realm na ile glorification ya Kristo katika mwili, sio kwa ajili yake, ni kwa ajili yetu sisi, kwa sababu he is ever glorified.
Okay.
Umeshaelewa vizuri? As the Father. Unapoongelea tu glorification, maana yake umeshaongelea source, ndio tunaita Baba.
Okay.
Umeshaelewa vizuri? Kwa Kristo anapokuwa glorified kwenye image, ni kwa ajili yetu sisi tujue njia ya kuwa glorified, kumfikia Baba. Kwa ile kumfikia Baba haongelei personality, anaongelea Kristo ambaye alikuwepo katika mwili, lakini katika glorification.
Okay. Hapo niko vizuri na wewe.
Umeshanipata? Lakini sasa ili iwe, kwa sababu Kristo, watu wanafikiri kwamba Mungu alikuwa anaupatanisha ulimwengu na nafsi yake yeye mwenyewe katika nani? Katika Kristo.
Kristo Yesu.
Tunaweza tukafikiri ni masiala na unaweza kufikiri ni rahisi. Sio rahisi, kwa sababu it is something ambacho ni real na kinatokea. Kwa hiyo ile unit ulionayo wewe kwake ndio jinsi ilivyokuwa kwake katika kujifanya kuwa mwana katika nchi.
Okay, rudia tena lakini hapo. Kuna mtu hajaelewa hapo.
Okay. Image, yani unit ulionayo wewe hapa as I'm talking now, una total unification na Mungu.
Unity uliokuwa wewe kwake.
Lakini katika image, sio katika glorification.
Sio katika utukufu.
Sio katika utukufu.
Kwa sana pambana nifikie katika utukufu.
Hiyo cha kwanza. Lakini pia kwenye image sasa, manake ndo unaanza kubadilishwa kukua kufikia kimo cha elimu ya Kristo. Hapo tunadili na image, hatujadili na glorification.
Okay.
Glorification inaanza kwenye resurrection. Na kwa hiyo tukija kusema total unification ya Kristo na Baba, au tukisema Kristo amemuona Baba, manake Kristo amekuwa glorified to the glory of the Father.
Okay.
Kwa kama Yesu anavyokuwa glorified, anafikia unification ya glory, sio ya image. Ya image ni kwenye sonship. Na sonship inabadilika. Kwenye duniani ni son. Akifika mbinguni sio son anayeshuhudia, ni neno.
Okay.
Umeshaelewa vizuri?
Okay.
Kwa glorification inafanyaje? Inabadilika kwa namna hiyo.
Naamini tumekuwa na muda mzuri wa maswali na majibu kuangalia uhalisia wa Yesu kuwa Mungu.
Amen, amen.
Leo imekuwa ni maswali ya msingi ambayo nadhani kama ni mfuatiliaji umetusikiliza mpaka mwisho, kuna ufahamu tayari umeanza kujenga na kiu ya kufahamu au ya kuuliza maswali. Hapa chini ya video hii kuna ruhusu comment, kuna ruhusu like, kuna ruhusu kila kitu ambacho unaweza ukatuachia hapa chini. Tupo kuzungumzia realms. Tunaongelea aliyotoka Yesu na akaja kwetu. Hasa tunaongelea pia akapata utukufu akawa amerudi juu. Wiki inayofuata na nafasi nyingine pia tutakwenda kuangalia kwa undani kabisa hapa kwenye rimu ambayo alitoka palikuwa pana nini na kwa nini palijitambulisha hivyo, tupate kuhakiki kabisa ufahamu tulionao kwamba huyu aliyekuja ndo yule aliyekuwepo kule, ili tukamilishe swali letu la Yesu ni Mungu. Endelea kutufuatilia kwenye chaneli yetu hii hii Iman Mwakanyamale. Unaweza ukalike, ukashare, tukapata subscribers wengi hapo chini kwa ajili ya kuendelea kufikisha ujumbe huu kwa watu wengi. Mungu akubariki sana, mpaka wakati mwingine tena. Majina yangu naitwa Chris Enoch. Muhimu kabisa ni kuandika kile unachokifahamu. Kama una wazo, kama una swali, chochote kile ambacho kitakubariki, tuandikie hapa chini, tutakitendea kazi. Mungu akubariki sana. Bye bye.